Familia nzima ambayo inahakikisha wako bega kwa bega na mimi, na nakumbuka siku chache zilizopita wakati tuko tunasherehekea harusi ya dada yetu Diva, alisema bwana, fanya juu chini, lazima uone wewe moyo wako uweke mahali. Moyo siwezi kumfungua sasa hivi Zumbula, sijali, najua macho ya watu wako mengi. Lakini dada yangu Diva akanambia kwamba mimi nishaondoka katika hilo kundi, lakini nakutegemea na wewe muda si mrefu utulize moyo wako sehemu. Lakini haikuwa kauli yake tu peke yake, familia, ndugu, Esma tumesumbuana sana, RJ, na mbona unasubiria nini? Lazima ifike mahala moyo wako uwe na sehemu ambayo unapata faraja, uwe na sehemu ambayo unaridhika, unaridhishwa, sehemu ambayo uko na mtu ambaye anakuelewa, sehemu ambayo unampumzisha, unampunguza kidogo baba leo upata kuongea sana kiasi kwa anakutetea tu kisa hayo mambo. Nikamwambia ndugu yangu Baba Levo na management yangu, familia kwa ujumla, kwamba inataka muda uchunguze, utazame, uone kwa umakini ni nani haswa anafaa, kwa sababu kuweka sehemu yako moyo si kitu kirahisi, kitu kizito sana, kinataka uamini, kikupe faraja kweli kweli, na sio faraja za taratibu, za kasi haswa, kasi kweli kweli, unasema kabisa kama hapa mimi napewa faraja. Lakini kabla sijafika mbali, ningesema kabla ya kumzungumza, kumsema, kumtaja, ningeomba sana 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 familia yangu mpya ya upande mwingine nikaribishe. Ndugu MMC mtanisaidia kuletea familia yangu mpya ili kwa pamoja tutambulishe kwa pamoja. Yes, tafadhali. Okay.
Asante sana.
Okay. Familia mpya ya Diamond Platnumz ambayo anaomba ijumuike nao ni Miss Beatrice.
Naam.
Karibu sana kwenye stage.
Yes, Miss Beatrice tafadhali nakuomba sana. Yes, Miss Beatrice samahani nakuomba sana, familia yangu mpya. Na sofa kabla mambo yote najiona kabisa mnanifanya nijisikie ni nyumbani kwetu.
Sehemu nyingine ya familia ya Diamond ni Mr.
Naam.
Dinesh. Welcome on the stage, Mr.
Mr.
Dinesh.
Dinesh, karibu sana. Sasa nadhani watu hapo wanasema atakuwa upande kutoka kwa Beatrice, upande kwa Dinesh, wanachanganyikiwa. Kama waongoza shughuli hii, kama mtaniruhusu, maana na shauku kubwa ya kutamka na kutaja, kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nimtambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi nimeambiwa wewe unatakiwa ukishike hii.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza, taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. Sababu karibuni mnitazameni na nitatambulisha.
Haya.
Tunahesabu au moja kwa moja twenzetu?
Watu hesabu.
Ehe.
Macho kwa stage. Hehe. Hehe. Hehe.
Hakuna
Hehe. Hayawi, hayawi.
ime
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana.
makofi. A round of applause, ladies and gentlemen.
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Huyu.
Ndio kipenda Zuena. Huyu ndiye kipenda Zuena tuliyokuwa tunamsubiri.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz. Huku ndipo alipo nasa. Huku ndipo alipo nasa.
Nyumba mpya hii.
Hii ndiyo nyumba mpya. Hii ndiyo nyumba mpya. Na hiki ndiyo kipenzi tunachokiona. Kwa wale ambao mpo hapa mnaweza mkaangalia pembeni, lakini kwenye stage hapa huyu ndio kipenzi chake thabiti thabiti kabisa, ambaye leo hii
Tanzania ilisubiri kwa hamu sana Zembwela.
anamtangaza. Naam.
Amemtangaza rasmi.
Naam.
Jamani, makofi na vigelegele kwake pia jamani, Aliyepata wake lazima ashangiliwe. Safi.
Asante. Mpe kipaza bwana. Amuongelee Habibi.
Mabibi na mabwana, anaambiwa mwenye macho ambiwe ona, mwenye masikio ambiwe sikia. Lakini siku ya leo niliwaita hapa kwa pamoja kujumuika nami kuwatambulisha sehemu ambapo moyo wangu nimeuweka, roho yangu nimeiweka, usingizi wangu upo Airtel.
Makofi mengi sana
Na sio tu Airtel, ni Airtel Super 4G.
kwa kasi zaidi.
Nitawaambia kwa sababu gani. Tunaishi katika maisha ya dunia ya kidijitali, kweli sio kweli? Maisha sasa hivi mawasiliano ni kila kitu. Tuna wazazi, tuna watoto, tuna ndugu, tuna marafiki, hata wengine pia mko na mapenzi, si ndio? Sasa pasipo mawasiliano hivyo vitu haviwezi kuimarika. Na mimi sikutaka tu mawasiliano, nilitaka mawasiliano sahihi. Mawasiliano yanaweza kunipa kwa kasi, kwa speed. Yaani sikutaka sasa nikikaa chumbani mimi na Mahabuba naangalia TV eti Netflix ile inakwama kwama. Sikutaka hicho kitu. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka eti nimetoa video mpya na preview tena eti YouTube mambo yanagoma goma, hata views unasikia mara unashanganyikiwa watu wamekuibia, kumbe hujaibiwa, ni mtandao tu unaotumia. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka mimi nasafiri sana. Sikutaka mawasiliano kwangu na familia yangu iwe tabu. Sikutaka kutumia na nyimbo mimi na producer wangu labda na rekodi, natumia saxophone, natumia nini, iwe shida. Nikataka nipate mtandao uliokuwa sahihi. Nikachunguza, nikaenda, nikatazama, nikatafakari, nikaona kabisa kama moyo wangu mimi Nasibu mitandao mingine ya nini mimi? Ya nini? Nikasema baki zangu Airtel. So mabibi na mabwana, huyo ndio nilomchagua, ndio furaha yangu, ndio usingizi wangu, ndio anaelewa, anajua, ananipa ninachokitaka. Bibi na bwana, karibuni sana.
Asante sana.